Chini kabisa ya uso wa dunia, chini ya mto mmoja wa kihistoria na maarufu sana, Biblia inatuambia kitu kimefungwa. Siyo hadithi, siyo methali, bali malaika wanne wenye nguvu waliowekwa kizuizini na Mungu mwenyewe, wakiwa wakisubiri wakati maalum. Siyo mwaka, siyo miongo, bali saa, siku, mwezi na mwaka uliopangwa. Ufunuo mstari wa 9 hadi 14. Watoa huru malaika wanne waliokuwa wafungwa kwenye mto mkubwa Eufrate. Hawa si malaika wa amani. Hawaleti matumaini. Kuachiliwa kwao kutakuwa moja ya tukio la kutisha zaidi katika historia ya binadamu, kifo cha sehemu 1/3 ya wanadamu. Nani wao? Kwa nini wamefungwa? Na nini kitakachotokea wanapoachiliwa? Katika video hii tunachunguza moja ya siri zilizofichwa na za kutisha za mwisho wa nyakati kulingana na Biblia. Nabii inayounganisha Mwanzo, dunia ya kale, kitabu cha Enoki na malimbi ya mwisho ya tarumbeta katika kitabu cha Ufunuo. Jiandae kwa safari kupitia kina cha maandiko, mapigano ya kiroho na mpango wa hukumu ya Mungu. Hawa ndio malaika waliokuwa wafungwa kwenye mto Eufrate. Biblia inaonyesha siri hii iliyofichwa. Wacha tuanze. Kitabu cha Ufunuo ni kazi ya kiungu iliyosokotwa kwa alama, namba, maono ya mbinguni na vurugu duniani. Kila neno limejaa uzito wa unabii na kila picha inazungumza mengi. Lakini kati ya matukio yake mengi ya mwisho wa nyakati, kipengele kimoja kinaguswa sana, kinachotia hofu na kuwa cha siri. Ufunuo mstari wa 9 mstari wa 13 hadi 15. Kisha malaika wa sita alipupiza tarumbeta, nikasikia sauti kutoka kwenye pembe nne za madhabahu ya dhahabu iliyoko mbele za Mungu, ikimwambia malaika wa sita aliye na tarumbeta, toa huru malaika wanne waliokuwa wafungwa kwenye mto mkubwa Eufrate. Hivyo malaika wanne waliokuwa wameandaliwa kwa saa, siku, mwezi na mwaka walitolewa kuua sehemu 1/3 ya wanadamu. Tuchukue kidogo hapa. Hii siyo shairi la methali. Hii siyo lugha ya alama inayoweza kufasiriwa kwa njia nyingi. Hii ni tangazo la moja kwa moja la unabii kuhusu hukumu inayokuja itakayoendeshwa na viumbe wanne maalum. Na tunasemwa jambo la kushangaza. Malaika hawa wamefungwa, wamezuiliwa, wamefungwa kwa mnyororo, wamesimamishwa. Wamefungwa kwenye eneo maalum, mto Eufrate. Wamewekwa kuachiliwa kwa wakati maalum, sio tu mwaka au enzi, bali saa, siku, mwezi na mwaka halisi. Hii inaonyesha mpangilio makini. Inaonyesha ratiba ya kiungu, kuhesabiwa kwa muda tayari kumeshaanza. Hawana uhuru wa kutembea. Wamefungwa wakisubiri kuachiliwa na Mungu. Na nini kitakachotokea wanapoachiliwa kuua sehemu 1/3 ya wanadamu? Hii ni hukumu ya wingi duniani kote. Uharibifu kama huu haujawahi kuonekana tangu siku za Nuhu. Lakini kuna jambo la kina zaidi. Katika Biblia, malaika watakatifu wa Mungu hawawahi kuelezewa kama waliowekwa kizuizini. Wao ni watumishi, wajumbe, wapiganaji. Wanasimama mbele za Mungu, wanasafiri pale wanapopelekwa na kutekeleza mapenzi yake bila upinzani. Lakini malaika hawa wamefungwa, ikionyesha uasi, mapepo au hatari. Malaika waliowekwa kizuizini huonekana tu katika muktadha maalum sana, daima yanahusisha hukumu, dhambi na kuzuia kwa Mungu. Kwa hivyo swali linajibuka, nani hawa malaika wanne? Kwa nini wamefungwa? Nini kilitokea zamani kilichofanya kuachiliwa kwao kuwa kutisha hivi? Je, hawa wanaweza kuwa sawa na aina ya viumbe ambavyo Petro na Yuda walizungumza? Malaika waliotenda dhambi na sasa wameresaviwa kwa hukumu. Au kuna hadithi ya zamani zaidi? Hadithi inayorudi hadi mwanzo wa uharibifu wa binadamu. Hadithi iliyofichwa kwenye vivuli vya mwanzo. Ili kuelewa ni nani hawa malaika waliowekwa kizuizini katika mto Eufrate, tunahitaji kurudi nyuma sana katika historia ya mwanadamu. Kabla ya Tufuo, kabla ya Abrahamu, kabla ya sheria au manabii, kulikuwa na tukio la ajabu na lenye utata lililowekwa katika Mwanzo 6 mstari wa 1 hadi 2. Wakati watu walipoanza kuongezeka uso wa nchi na wakazaliwa binti kwao, wana wa Mungu wakaona kuwa binti za watu wakiwa wazuri, wakazichukua wake zao yeyote waliyemchagua.
Nefilim walikuwepo duniani katika siku hizo na pia baadaye pale wana wa Mungu walipoingia kwa binti za watu na walizaa watoto kwao. Hawa walikuwa watu wenye nguvu wa zamani, watu waliokuwa maarufu. Nani hawa wana wa Mungu? Kulingana na desturi za Kiyahudi za kale na kuthibitishwa na mawazo ya Wakristo wa awali, hawa ni viumbe wa malaika, watazamaji wa mbinguni waliotuacha makazi yao ya mbinguni na kuvuka mpaka ulioruhusiwa. Walifanya kile ambacho hakikuruhusiwa. Walichukua wake wa binadamu na kuzaa watoto Nefilim, kizazi cha wanyama wakubwa wenye vurugu na uharibifu. Hawa hawakuwa tishio la kimwili tu, bali walikuwa uchafu wa kiroho kwa binadamu, kizazi mchanganyiko, shambulio la moja kwa moja kwenye mpango wa Mungu wa uumbaji. Matokeo yake, Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi 7. Mungu akaona kuwa uovu wa binadamu ulikuwa mkubwa duniani. Akasema, nitafuta mwanadamu niliyemuumba, kwa kuwa nimefadhaika kuwa nimewafanya. Uasi huu wa malaika ulisababisha tufuo, hukumu kubwa zaidi kwa binadamu hadi wakati huo. Lakini nini kilitokea kwa malaika waliotenda hivi? Je, walitembea huru? Je, waliangamizwa? Yuda mstari wa 1-6. Malaika ambao hawakuweka makazi yao, bali waliacha makazi yao sahihi, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku kuu. 2 Petro mstari wa 2:4. Mungu hakuwasamehe malaika walipodharau, bali akawaweka Tartarus na kuyapeleka kwenye visima vya giza vilivyohifadhiwa kwa hukumu. Hizi ni baadhi ya mistari ya kushangaza na ya kutisha zaidi kuhusu malaika waliopotea katika maandiko yote. Wacha tuchambue. Waliacha makazi yao sahihi, wakakataa mipaka ya kiungu. Mungu alijibu kwa kuwaweka kizuizini, sio kwa muda mfupi, bali kwa minyororo ya milele chini ya giza. Eneo lao ni mahali palipo hatari sana lililopewa jina Tartarus, neno la Kigiriki mara nyingi likihusiana na kina cha giza cha chini kabisa cha dunia ya chini. Hii inaonyesha kuwa Biblia inaeleza kwa uwazi aina ya malaika waliopotea, si pepo wanaotembea huru, bali mapigano waliowekwa kizuizini wakisubiri hukumu ya mwisho. Na hapa kuna uhusiano. Je, malaika wanne waliowekwa kizuizini kwenye Ufunuo 9 chini ya mto Eufrate wanaweza kuwa sehemu ya kundi hili lile lile? Kama malaika wa Mwanzo 6 hawana uhuru bali wamezuiliwa. Kama malaika ambao Yuda na Petro wanataja, wanangoja hukumu maalum. Na wanapoachiliwa hawaleti huruma. Waua sehemu 1/3 ya wanadamu. Hii si huduma ya malaika watakatifu wa Mungu. Hii ni kuachiliwa kwa hasira. Hivyo, ingawa Biblia haijataja majina ya malaika hawa wanne, mfano ni wazi: kuna malaika waliopotea waliotenda uasi mkubwa, waliwekewa kizuizi kwa hukumu, na siku moja wataachiliwa, si kuokoa bali kuharibu. Kitabu cha Ufunuo kinasema wakati sahihi wa saa yao kuja. Eneo lililotajwa katika Ufunuo si la bahati. Ni maalum sana. Watoa huru malaika wanne waliokuwa wafungwa kwenye mto mkubwa Eufrate. Ufunuo mstari wa 9 hadi 14. Kwa nini Eufrate? Hii si mto tu. Ni mto muhimu sana katika Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo. Unafanya kazi kama mhimili wa kijiografia na kiroho. Mwanzo mstari wa 2 hadi 14. Mto wa nne ni Eufrate. Eufrate ni miongoni mwa mito minne iliyotiririka kutoka Eden, sehemu ya mpango wa uumbaji wa Mungu. Unaanzia kama mto wa maisha na uzuri unaotiririka kutoka paradiso aliyoweka Mungu kwa mwanadamu. Lakini kwa muda, Eufrate hubadilika kuwa kitu kingine kabisa. Hubadilika kutoka mto wa baraka kuwa mto wa mgawanyiko, migongano na hukumu. Katika Biblia, Eufrate mara nyingi ni mpaka wa kimwili na wa kiroho. Ilikuwa mpaka wa mashariki wa nchi Mungu aliyoahidi Abrahamu, Mwanzo mstari wa 15 hadi 18. Imegawanya Israeli na falme zenye nguvu za maadui, Ashuri, Babeli na Ufarisi. Ilionyesha mpaka wa urithi wa agano dhidi ya falme za waasi. Hivyo, Biblia inaposema malaika waliowekwa kizuizini kwenye Eufrate, inaweza kuashiria nguvu zilizozuiliwa nje ya mipaka ya watu wa agano la Mungu, wakisubiri kuvunja kizuizi. Yeremia mstari wa 46 hadi 10. Siku hiyo ni ya Bwana Mungu wa majeshi, siku ya kisasi.
Upanga utakula na kuridhika, kwa kuwa Bwana Mungu wa majeshi ana dhabihu katika nchi ya kaskazini, karibu na mto Eufrate. Hapa Eufrate ni sehemu ya kisasi cha Mungu, uwanja wa vita ambapo hukumu inatolewa dhidi ya mataifa waasi. Ufunuo mstari wa 16 hadi 12. Malaika wa sita akamwaga bakuli lake kwenye mto mkubwa Eufrate, na maji yake yakakauka ili kuandaa njia kwa wafalme kutoka mashariki. Katika siku za mwisho, Eufrate utakauka kuandaa njia kwa wafalme wa kuvamia. Hii inaandaa mashindano ya mwisho ya dunia, Armagedoni. Hivyo tunaona mtindo: Eufrate huanzia mto wa paradiso, hubadilika kuwa mpaka wa agano na uasi, kisha hubadilika kuwa njia ya hukumu na uvamizi. Je, inawezekana Eufrate si tu eneo la kihistoria, bali pia mstari wa kiroho, mahali ambapo maagizo ya mbinguni yanakutana na falme za giza, lango au gereza, ambapo nguvu za waasi zimefungwa hadi saa ya kuachiliwa? Katika imani ya kale ya Mesopotamia, eneo la Eufrate lilihusishwa na mlango na mito inayotenganisha vipengele. Ingawa hatutegemei mafundisho kwa hadithi za kale, ni jambo la kushangaza kwamba unabii wa Biblia unaendana na maoni haya ya kale kwa njia za kimkakati. Mungu huenda alichagua mto Eufrate kwa makusudi kama kizuizi cha alama na halisi. Ni mlango wa kiungu, mstari wa mwisho kabla ya machafuko kuachiliwa. Hivyo basi, wakati Ufunuo unasema malaika wanne wa uharibifu wamefungwa kwenye Eufrate, haimaanishi eneo tu. Inamaanisha nguvu hizi zimezuiliwa tu karibu na mipaka ya ustaarabu wa binadamu, zimesimamishwa katikati ya neema ya Mungu na hukumu ya Mungu. Na wanapoachiliwa, milango ya hasira ya Mungu itafunguliwa. Turejee mstari unaotia hofu kutoka Ufunuo mstari wa 9 mstari wa 15 hadi 15. Hivyo malaika wanne waliokuwa wameandaliwa kwa saa, siku, mwezi na mwaka walitolewa kuwa sehemu moja ya tatu ya wanadamu. Angalia usahihi hapa. Viumbe hawa hawakufungwa kisha kusahaulika. Walikuwa wameandaliwa kwa makusudi, wameresaviwa kwa wakati huu halisi katika historia. Saa, siku, mwezi, mwaka, si mapema, si kuchelewa. Hukumu ya Mungu imepangwa kwa wakati. Malaika hawa wanne wana jukumu, na ni la kutisha, kuongoza tukio linalopelekea kifo cha sehemu moja ya tatu ya wanadamu. Sasa swali ni nani wao? Hawaitwi wajumbe au watumishi wa mwanga. Hawaonyeshi mbinguni wakimsifu Mungu. Wamefungwa, ni hatari na wanatumika kama vyombo vya hasira. Tuchambue tafsiri kuu mbili. Moja, watazamaji kutoka kitabu cha Enoki. Ingawa si sehemu ya Biblia kuu, kitabu cha Enoki kinatoa mwanga juu ya mawazo ya Kiyahudi ya kale na kinataja wazi katika Yuda mstari wa 1 mstari wa 14 hadi 15, ikitoa umuhimu wa unabii. Katika hadithi ya Enoki, kundi la malaika 200 waliotajwa kama watazamaji walishuka duniani kabla ya tufuo. Walifanya ndoa na wake wa binadamu, wakaunda kizazi cha wanyama wakubwa au Nefilim. Malaika hawa walifundisha ujuzi usioidhinishwa, uchawi, nyota, kutengeneza silaha na kuharibu binadamu. Kwa uasi huu walihukumiwa na Mungu na kuachiliwa kizuizini katika kina hadi hukumu ya mwisho. Enoki mstari wa 10 mstari wa 12 hadi 13. Wafunge kwa vizazi 70 chini ya miamba ya dunia hadi siku ya hukumu yao na mwisho wao. Inakumbusha nini? Malaika waliowekwa kizuizini, walioko gizani, wakisubiri hukumu ya siku za mwisho. Hii inafanana sana na Ufunuo 9. Inawezekana sana kuwa malaika wanne kwenye Eufrate ni wakuu wa watazamaji, viongozi kati ya 200 ambao kuachiliwa kwao kunasababisha hukumu ya ajabu duniani. Hawasi pepo wa kawaida. Wao ni nguvu za kale zilizofungwa tangu siku za mwanzo wa dhambi za binadamu. 2. Wenye mamlaka wa kiroho. Uwezekano wa pili unatoka Danieli mstari wa 10 mstari wa 13 hadi 13 ambapo tunakutana na mamlaka ya kiroho. Lakini mkuu wa ufalme wa Ufarisa alinizuia kwa siku 21, na tazama, Mikaeli mmoja wa wakuu akija kunisaidia. Aya hii inaonyesha vita isiyoonekana. Wakuu wa malaika wanatawala mataifa na maeneo. Hawajumu pepo wadogo, bali nguvu za kipekee zinazohusika na falme nzima kama Persia, Ugiriki na zaidi.
Sasa fikiria, labda malaika wanne wa Ufunuo 9 ni wakuu wa kike wa pepo waliokuwa wakihusika kuangalia falme za kale za Eufrate, Babeli, Ashuri, Pasia au hata Suma waliopotea. Nguvu zao ni kijiografia, ushawishi wao ni kihistoria, na sasa kuachiliwa kwao kutaleta vita mpya duniani kote. Lakini tofauti muhimu ni hii: malaika hawa wamefungwa. Hii inatuambia jambo muhimu: hawafanyi kazi kama watumishi wa kila siku wa Mungu kama Mikaeli au Gabrieli. Kizuizi chao cha sasa kinaonyesha hawatumikii kwa uaminifu. Wao ni hatari, wanapaswa kuzuiliwa hadi Mungu atakaporuhusu jukumu lao katika hukumu ya mwisho. Hii inatuonyesha ukweli wa kiroho, kwa sababu Mungu anatumia mtu haimaanishi yuko mtakatifu. Isaya mstari wa 10 mstari wa 5 hadi 6 inaeleza Ashuri kama fimbo ya hasira yangu. Ingawa Ashuri walikuwa wa kigeni. Habakuku mstari wa 1 mstari wa 6 hadi 6. Mungu aliinua Babiloni kuwa taifa chungu na haraka kulipiza kisasi kwa Yuda. Vivyo hivyo, malaika wanne wa Ufunuo 9 ni vyombo vya hukumu ya Mungu, lakini si wenye haki. Wao ni mawakala wa hasira waliotumika na Mungu, lakini hawakimtii. Kama dhoruba iliyochochewa ni uharibifu, lakini kama radi wanapiga tu pale Mungu anapoamuru. Wanaonyesha kuwa Mungu ndiye mwenye mamlaka juu ya nguvu zote, hata zile zinazokukanusha. Na wakati malaika hawa wanne hatimaye waachiliwe kutoka Eufrate, dunia itajua uzito wa hukumu ya Mungu. Ufunuo mstari wa 9 mstari wa 16 hadi 18. Idadi ya wanajeshi waliopanda farasi ilikuwa mara mbili 10,000. Mara 10,000 nimesikia idadi yao. Farasi na wapanda farasi niliowaona katika maono yangu walionekana hivi: vifua vyao vilikuwa nyekundu kama moto, buluu ya giza na manjano kama sulfuri. Sehemu 1/3 ya wanadamu waliuawa na maambukizi matatu ya moto, moshi na sulfuri yaliyo kutoka midomo yao. Hii idadi milioni 200, iwe halisi au ishara, ni kubwa mno kwa wakati wa Yohane, zaidi ya idadi ya watu duniani. Hii inamaanisha ilikuwa kutisha, lugha ya mwisho wa nyakati ikielezea tukio la uharibifu mkubwa duniani. Hii siyo vita ya kawaida. Ni hukumu ya Mungu inayoongozwa na viumbe vya ajabu, ikitekelezwa na jeshi ambalo si la kibinadamu kikamilifu. Inasababisha kifo cha sehemu 1/3 ya watu duniani, miji kuungua, moshi kufunika jua, hewa kujazwa na sumu ya sulfuri. Kama hukumu ya Sodoma na Gomora, lakini duniani kote. Hii inawakumbusha hukumu za zamani: maambukizi Misri, moto kutoka mbinguni, maji kuwa damu, kifo cha wazaliwa wa kwanza, tufuo la Nuhu, ambapo Mungu aliua kila kiumbe isipokuwa familia moja ya haki. Kufalwa kwa Sodoma, ambapo moto na sulfuri yalianguka juu ya waovu. Na bado hii ni kubwa zaidi. Hii si onyo. Hii ni matokeo ya karne za uasi, ibada za sanamu na upofu wa kiroho. Malaika hawa waliokuwa wafungwa sasa wanaongoza jeshi la hukumu. Moto, moshi na sulfuri, iwe ni halisi au ishara, vinaashiria uharibifu usiopingika na usioweza kuepukika. Wanasayansi wengine wanaona kama jeshi la kipekee. Wengine wanaona linaweza kuashiria wingi wa pepo wa kike au hata vita vya binadamu vilivyopewa nguvu na nguvu za giza. Iwe unafasiri vipi, matokeo ni sawa: kifo kwa wingi, hofu duniani, dunia ikikunjwa chini. Lakini aya ya huzuni zaidi ya Ufunuo 9 ni hii. Ufunuo mstari wa 9 mstari wa 20 hadi 20. Wengine wa wanadamu waliobaki ambao hawakuuawa na maambukizi haya bado hawakuacha dhambi za mikono yao. Licha ya yote, ishara na mkono wa Mungu, waliobaki walibaki wavumilivu. Waliendelea kushikilia sanamu zao, uchawi, mauaji, uovu wa kingono na wizi. Hii ni hukumu bila mabadiliko, mateso bila kukubali. Hawalii kwa huruma. Walithibitisha mioyo yao. Kama Farao Misri, lakini Bwana alithibitisha moyo wa Farao, naye hakusikiliza. Hata wakati maambukizi yaliangamiza ufalme wake hakukubali. Na sasa katika siku za mwisho, binadamu inarudia janga lile lile. Mungu hapendi uharibifu. Anataka toba. Lakini wakati watu wanakataa huruma kwa muda mrefu, hukumu inakuja. Wakati huu katika kitabu cha Ufunuo ni hatua muhimu. Nguvu zilizofungwa katika kina hazina tena kizuizi.
Ulimwengu sasa umejazwa na vita vya kipekee vya kiroho na binadamu wanakabiliwa na gharama za uasi. Lakini hata hivyo, Mungu anaacha nafasi ya toba. Hiyo ndiyo rehema ndani ya hukumu. Lakini dunia haikubali. Wakati huu wa video, wengi wanaweza kuuliza, hii kweli tunasema kuna malaika halisi waliowekwa minyororo chini ya mto? Ni swali sahihi. Baada ya yote, Ufunuo umejaa alama, dragons, wanyama, nyota zinazoruka kutoka mbinguni na mishumaa inayoashiria makanisa. Hivyo, sehemu hii ya kitabu ni ishara au inapaswa kuchukuliwa kweli? Wacha tuchambue. Kwanza, Biblia inasema nini kuhusu kifungo cha kiroho? Mbali na kuwa mfano, maandiko ni wazi kabisa. Mungu sio tu aliruhusu baadhi ya malaika waliopotea kutembea huru, bali pia aliwazuilia wengine kwenye magereza ya kiroho. Ufunuo mstari wa 20 mstari wa 1 hadi 3. Nikamwona malaika akishuka kutoka mbinguni akiwa na ufunguo wa kina na minyororo mikubwa mikononi mwake. Akamkamata joka, ile nyoka wa kale aliye Shetani na Satana, na kumfunga kwa miaka 1000. Hapa Shetani mwenyewe amefungwa kweli, amezuiliwa kwenye kina, mahali panapoitwa mara kwa mara katika maandiko kama shimo lisilo na mwisho, mahali pa kufungwa kwa roho waasi. Luka mstari wa 8 mstari wa 31 hadi 31. Na pepo walimuomba Yesu mara kwa mara asiwape amri ya kwenda katika kina. Hata pepo waliogope kina. Walijua ni halisi, si mfano, mahali pa mateso na kifungo, si kuangamizwa. Yuda mstari wa 1 mstari wa 6 hadi 6. Malaika ambao hawakuweka makazi yao sahihi bali waliacha, amewaweka kwenye minyororo ya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku kuu. 2 Petro mstari wa 2 mstari wa 4 hadi 4. Mungu hakuwasamehe malaika waliotenda dhambi, bali akawaweka Tartarus na kuwaweka kwenye minyororo ya giza. Mistari hii inatuonyesha picha thabiti, baadhi ya malaika waliopotea kwa sasa hawako duniani kufanya mambo. Wamefungwa kiroho wakisubiri kuachiliwa. Na wanapoachiliwa si kwa amani bali kwa hukumu. Lakini kwa nini mto? Kwa nini Eufrate? Hapa ndipo jambo linapokuwa la kuvutia zaidi. Mto Eufrate huenda si tu maji tu katika Mashariki ya Kati. Pia huenda ni kizuizi cha kiroho, mlango kati ya ulimwengu. Kama Edeni ilivyokuwa na milango na mbinguni na motoni pia kuna maeneo na mipaka, Eufrate huenda inafanya kazi mbili halisi, eneo la kimwili duniani linalohusiana na ustaarabu wa kale na kiroho kama lango, kizuizi au pazia la kiasili juu ya kina. Hii si jambo lisilowahi kutokea. Biblia mara nyingi inazungumzia maeneo halisi yenye maana ya kiroho. Mlima Sinai ambapo mbingu na dunia zilikutana na Mungu alishuka kwa moto. Mto Yordani ambapo mabadiliko ya kiungu yalitokea, kuingia katika nchi ahadi. Ubatizo wa Yesu. Bonde la Hinom, Gehena, mahali halisi ambalo Yesu alitumia kuelezea motoni. Hivyo, Eufrate inaweza kuwa halisi na ishara. Ni eneo lakini pia ni mlango, kizuizi kilichofungwa na Mungu, kikisubiri kufunguliwa kwa wakati unaowekwa. Je, hawa ni malaika halisi katika gereza halisi? Ishara zote zinaonyesha ndiyo. Ingawa picha katika Ufunuo ni ishara sehemu nyingi, mafundisho ya kiroho nyuma ya hukumu hizi yanaendana na ukweli wa halisi. Mungu hufunga, huweka minyororo, huzuia na kuachilia viumbe wa kiroho kwa ratiba yake. Na ikiwa aliweka Satana, ikiwa aliwazuilia watazamaji, ikiwa alitupa pepo waliokuwa wakimuomba asiwapige kwenye kina, basi si vigumu kuamini kwamba malaika wanne wa uharibifu waliowajibika kwa janga la dunia sasa wanashikiliwa mahali fulani. Labda chini ya Eufrate, nje ya macho, lakini kweli kabisa. Hii si hadithi ya kubuniwa. Hii ni ukweli wa kiroho uliowekwa wazi katika neno la Mungu. Na wakati tarumbeta ya sita itapigwa, kile kilichokuwa kimefungwa kitaachiliwa. Kile kilichokuwa kimezuiliwa kitakuwa hofu kubwa zaidi dunia imewahi kuona. Hivyo swali si kama ni kweli au la, bali je, tuko tayari kwa kile kinachokuja? Sasa baada ya kuchambua unabii huu wa ajabu, swali ni hii inamaanisha nini kwetu sasa?
Tuwe wawazi, maono ya malaika wanne waliowekwa chini ya mto wakiongoza jeshi la milioni 200 na kusababisha kifo cha sehemu 1/3 ya binadamu ni la kutisha. Lakini kwa muumini, sehemu hii si kuibua hofu. Ni kuamsha akili, kutufanya tukatae usingizi na kutukumbusha kuwa siku ya Bwana iko karibu. Luka mstari wa 21 mstari wa 26 hadi 28. Watu wataanguka kwa hofu, wakitia wasiwasi juu ya kinachokuja duniani. Lakini wakati mambo haya yataanza kutokea, simama na inua vichwa vyako, kwa sababu ukombozi wako unakaribia. Wakati dunia inateseka kwa hofu, kanisa linajiandaa. Wakati wengine wanakimbia kwa hofu, sisi tunasimama kwa imani. Kwa sababu nyuma ya kila tarumbeta ya hukumu, nyuma ya kila muhuri wa hasira, nyuma ya kila mpanda wa mwisho wa nyakati kuna mfalme mwenye haki akijiandaa kurekebisha kila kitu. Malaika hawa si mawakala wa machafuko. Wao ni vyombo vya haki. Jukumu lao si la bahati. Limepangwa kwa wakati maalum. Kuachiliwa kwao si kushindwa. Ni hatua kuelekea ushindi. Hata katika hukumu, Mungu ndiye mwenye mamlaka. Hata katika hasira anakumbuka rehema. Unabii huu unatufanya tuangalie mioyo yetu na kuuliza, je, tunaishi kana kwamba Yesu anaweza kurudi wakati wowote? Je, tumebebwa na faraja au tunachochewa na imani? Je, tunasali kwa haraka au tunaamka kwenye ishara? Warumi mstari wa 13 mstari wa 11 hadi 12. Saa imefika kwenu kuamka kutoka usingizini wenu, kwa sababu wokovu wetu uko karibu sasa kuliko tulivyokubali kwanza. Usiku unakaribia kumalizika. Siku karibu kufika. Mungu haonyeshi hukumu kwa habari tu. Anaonyesha ili kutufanya tubadilike. Ndiyo sababu Yesu mara kwa mara aliwaonya wafuasi wake waangalie, wakuwe tayari na kuwa waaminifu. Mathayo mstari wa 24 mstari wa 44 hadi 44. Hivyo nanyi pia lazima mkawe tayari, kwa sababu Mwana wa Adamu atakuja saa msiyotarajia. Malaika wanne katika Eufrate si hadithi za kale, si hadithi za ishara. Wao ni halisi na ni sehemu ya mpango wa mwisho wa Mungu. Hadithi yao si onyo kwa waovu tu. Ni wito wa kuamka kwa kanisa. 1 Petro mstari wa 4 mstari wa 7 hadi 7. Mwisho wa kila kitu uko karibu. Basi kuwa makini na akili za uwazi ili muweze kusali. Hii si wakati wa imani ya kawaida. Ni wakati wa toba, kurekebisha fikra na kuishi kana kwamba milele ni halisi, kwa sababu ni halisi. Wahubiri mstari wa 10 mstari wa 31 hadi 31. Ni jambo la kutisha kuangukia mikono ya Mungu aliye hai. Lakini kuna habari njema. Warumi mstari wa 10 mstari wa 13 hadi 13. Kwa kila mtu anayemuomba Bwana ataokolewa. Kila mtu, si wema tu, si wa dini tu, bali yeyote anayemgeukia kwa unyenyekevu na imani anaweza kuokolewa. Hivyo, je, utakuwa tayari wakati tarumbeta itapigwa? Je, utamtafuta mfalme au kujificha kutoka hasira yake? Hadithi ya malaika wanne waliowekwa chini ya mto Eufrate ni kengele kwa kila muumini na kila mmoja anayefahamu nguvu ya Mungu. Inatufundisha kuwa nguvu, mali au hila za ulimwengu huu haziwezi kushinda mpango wa Mungu. Kila tukio, kila kizuizi, kila changamoto tunayokabiliana nayo ni nafasi ya kukua kiroho, kuimarisha imani na kutegemea haki na rehema za Mungu. Tunajifunza kwamba hata katika hofu kubwa, uharibifu au changamoto zisizotarajiwa, Mungu ana mamlaka juu ya kila kitu. Kila jambo lina wakati wake na mpangilio wake, hakuna kinachotokea bila ridhaa yake. Hii inatufundisha kuwa tuishi kwa uangalifu, tukitafakari juu ya maamuzi yetu na tukitumia kila siku kuishi kwa haki, rehema na upendo. Pia, unabii huu unatufundisha uthabiti na imani, kuamka mapema kutoka usingizini wa dhambi, kusali bila kukoma na kuwa tayari wakati wowote kwa kurudi kwa Bwana. Hii ni wito wa kioo cha maisha yetu, kuacha maovu, kukumbuka rehema ya Mungu na kuishi maisha yenye maana, upendo na toba ya kweli. Kwa hivyo, jifunze, amka na uishi kwa ujasiri. Hii si hadithi tu, ni mwongozo wa kiroho, mwanga wa motisha na kengele ya onyo kwa siku za mwisho.
Tuchukue fursa hii kila siku kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yetu. Ikiwa umejifunza kitu kipya leo, penda video hii, toa maoni hapo chini unachokijifunza na unakatokea wapi, na jisajili kwa hadithi zaidi za Biblia zinazokufungua macho na moyo. Asante kwa kutazama na tutaonana kwenye video ijayo. Shalom.